Nafasi ya kukutana na watendaji wa kata zote mkoa wa Pwani, Ward Executive Officers au WEOs, na wamefika almost wote. Na dhamira kubwa ni kwamba tunafahamu kwamba serikali ina muundo wa utendaji na tumekuwa tukikutana na viongozi mbalimbali. Nimekuwa nikikutana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nimekuwa nikikutana na makatibu tawala wa wilaya, nimekuwa nikikutana na wakurugenzi, nimekuwa nakutana na viongozi mbalimbali wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali kwenye mkoa wa Pwani. Lakini mnafahamu tuna kazi kubwa ya kutoa huduma kwa wananchi, especially kwa wizara yetu ya TAMISEMI. Sasa ukiangalia muundo ulivyo, utaona ofisi ya mkurugenzi ambaye ndiye mwenye kusimamia shughuli nyingi hizo za mamlaka ya serikali za mitaa kwenye halmashauri. Kwa kweli wale ambao wanakuwa ni kiungo hasa wanaokutana na wananchi katika shughuli za usimamizi wa kila siku ni watendaji wa kata na maweo, na utaona kwa mujibu wa sheria wanasimamia masuala yote ya usalama, wanasimamia kumwakilisha mkurugenzi kwenye maeneo yao wanaosimamia, wanasimamia kupanga mipango uendeshaji, wanasimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali, wanasimamia swala la kutoa huduma mbalimbali za elimu, huduma za afya. Kwa hiyo wanasimamia usimamizi wa miradi na utaona hata zile kero za kila siku za wananchi ni wao wa maafisa maweo, lakini wakisaidiwa na maveo na wenye viti wa vijiji. Na utaona hata changamoto unazozipata za kero mbalimbali, ikiwa ni pamoja hata na changamoto za kuuza ardhi za vijiji bila kufuata utaratibu, ni watu ambao wanapatikana kwenye maeneo ambayo wanayasimamia. Kwa hiyo utaona ni viongozi muhimu sana katika kuhakikisha serikali inatoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo tulisema kwanza tuwaalike, tuwe nao. Pili, hawa wanakaa kwenye maeneo tofauti. Maeneo hizi kata karibu 100, wako 136 kata sasa hivi kata 136. Wakati mwingine hawapati bahati sana ya kukutana na sisi kuweza kujua serikali ina vipaumbele gani. Tuna utaratibu wa kupeana habari na kuwasilishiana yale ambayo ni vipaumbele katika mkoa kutekelezwa mpaka ngazi za mwanzo, lakini tulidhani tukutane nao tuwape picha halisi ya vipaumbele vya serikali, tuwape picha halisi ya vipaumbele vya mkoa na tunafanya nini katika mkoa, lakini pia yale mambo ambayo tunaamini wakiyasimamia vizuri tutaweza kutoa huduma bora kwa wananchi na kutatua kero zao, ikiwa pamoja kusimamia miradi, huduma za bima ya afya, huduma za elimu, huduma za kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo tulitaka wote tuwe katika same page, na lakini kubwa zaidi wao ndio wanaokutana na wananchi kila siku. Kwa hiyo tumesikiliza, utaona tumetumia utaratibu ambao wa aina mbili. Wa kwanza tumeweka hizi flip chart na wameandika, tukasema wawe huru. Na mkutano wangu wa leo kwa kweli nimekuwa mimi na katibu tawala wa mkoa na wao, hatukutaka kuwa na viongozi wengine, wao tunakutana nao kila siku, lakini tuwasikilize kwanza, wanatuambia tuboreshe wapi. Tumepata picha halisi. Kwa ni utaratibu tu wa kuhakikisha kwamba tunakutana ngazi mbalimbali kuweza kupeana vipaumbele vya serikali, kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi kwa kutatua kero zao na kuboresha maisha yao. Tumeongea mambo ya kilimo, tumeongea mambo ya mifugo, mawao wanasimamia kila kitu pamoja na shughuli za usalama. Kwa hiyo ndio hasa. Kwa hiyo tulichofanya, tumekubaliana baseline. Tutakutana sasa, tutakuwa tunakutana nao mara mbili kwa mwaka kufanya tathmini kwa yale ambayo tumekubaliana.
Jina naitwa Jane Kenneth Mwanamtwa, ni mtendaji wa kata ya Mtambani, Kibaha DC. Kwanza nimshukuru mkuu wetu wa mkoa kwa kutukumbuka sisi watendaji wa kata. Kwa kweli ni mara ya kwanza kukutana naye, lakini katika kukutana naye tumepewa mambo mengi sana tufikishe kwa wananchi, kazi halisi zinazofanyika na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tuzifikishe kwa wananchi. Hii ni kuleta uelewa wa wananchi kwamba serikali inafanya nini.
Kwa hiyo tunaahidi kwamba kupitia wito huu wa mkuu wa mkoa tutafikisha ujumbe na malengo halisi na kazi zilizofanyika za serikali kwenye maeneo yetu.
Kweli leo Mheshimiwa RC ametuita, jambo ambalo lilikuwa si la kawaida. Kwa kweli tumeshukuru sana jinsi alivyotuita leo, na kuna mengi ameongea kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wetu wa kila siku. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametupitisha baadhi ya sehemu ya mwelekeo wa serikali kwa maana ya dira ya serikali kwa kipindi cha mpaka mwaka 2050. Lengo kuu la kutupitisha katika maeneo hayo ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Pwani unawezaje kufikia malengo hayo. Kwa hiyo tumeweza kupata mambo mengi na sisi tunaahidi tutayafanyia kazi kama alivyokuwa ameelekeza, na kwamba yuko tayari kufanya kazi na sisi na ameahidi kwamba kila mwaka anaweza kukutana sisi hata mara mbili mara tatu kwa ajili ya kuweza kushauriana. Wananchi watarajie mabadiliko makubwa sana kwa kuwa tayari tumeshapewa meno ya kutosha kuhakikisha kwamba tunasimamia maelekezo ya serikali ipasavyo. Kwa maana hiyo kwamba tuko tayari kufanya kazi, tuko tayari kuunga mkono na kuhakikisha tunafikia malengo yale ya serikali yaliyowekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo ifikapo mwaka 2050.